Dukani.
Salamu alaikum. Ndio mnavyodhalilisha watu wanaovaa kanzu. Nyinyi ndio wale Waislamu tunaowazungumzia. Waislamu wachache ambao mmetufanya sisi wote tuonekane hatuna maana. Haya ustazi, hapa dukani kwangu unafanya nini? Wala usione aibu, nigeukie, maana hapa mimi ndio mwenye ofisi. Nasema ndio nyinyi Waislamu wachache ambao mnatudhalilisha. Umepiga kanzu na barakashia, unamdhalilisha Mwenyezi Mungu.
Nilikuwa naangalia saa.
Unaangalia saa? Eh? Kuna bango hapa la kuweka saa. Nimeandika kibao kwamba watu wakipita hapa wajatizame saa au duka mimi nauza bidhaa hapa ndani. Eh? Haya, kabla sijaanza kukusalandia kwenye hiyo kanzu yako kukudhalilisha, naomba toa mwenyewe ulichoweka mfukoni mwako. Nimeona kila kitu. Naomba. Hii ya kwangu. Nataka na ya kwako pia.
Mimi sijaja na simu hapa.
Nitakusachi.
Kweli sijaja na simu mama.
Nasema nitakusachi.
Sijaja na simu kweli mama.
Au nikupigie kwa taifa. Nataka ujue maumivu ya kuibiwa. Sina shida kukupeleka polisi, maana polisi pia nao wanawaachia. Mnakuja mtaani mnatusumbua. Sasa mimi nikipiga hapa mbele ya taifa, utapigwa mawe, utadhalilishwa, utadhalilika. Nataka hiyo simu yako wewe. Sipigi vyote, yani nataka na pochi ya hela unawekea hela ili ujue maumivu ya kuibiwa yanakuwaje. Eh? Mwanamume mzima hivyo na familia wewe? Huna mke?
Nayo.
Huna watoto?
Nao.
Ah, kwa nini kwa mwezi mtu mzima kama wewe umevaa kanzu kama hivi? Nyinyi ndio mnafanya Waislamu tuonekane hatuna maana. Eh? Ndio ulivyofundishwa, ndio ulivyolelewa. Sasa mimi wewe sikupeleki polisi. Wala sitakupiga. Unajua maumivu eh? Maumivu si unajua. Kwanza niangalie pochi hii sije ikagamba halina tai. Unaweza kwenda. Kirahisi kama hivi. Nenda, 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 nenda. Jizi hilo, kavue hiyo kanzu na hiyo baraka sheta kutuzalilisha. Jamani, ustazi mzima hebu mwangalie. Sirudi shamba ukalime huko. Hapa ibiwi hapa ndo spidi yetu mjinga mmoja.